Kitabu kile cha Mathayo 2:2 anasema yuko wapi yeye aliyezaliwa, maana tuliiona nyota yake nasi tumekuja kusujudia. Hawakwenda kusujudu Yesu, bali kilichowafanya waende wamsujudie Yesu ni nyota. Maandiko yanasema mamajusi ni wataalamu wasoma nyota. Maandiko yanasema wakasema tumeiona nyota mashariki, nasi tunaifuata hiyo nyota. Yuko wapi yeye aliyezaliwa, maana tumeiona nyota yake mashariki. Hawakupewa taarifa na mtu, ila nyota iliwapa taarifa. Maandiko yanasema na ile nyota ikawatangulia mpaka mtoto alipo. Mtoto ni mdogo, lakini katika ulimwengu wa roho nyota inaonekana. Nyota yako iking'aa, hata kama uko chini, hata kama umejificha na biashara yako, nyota iking'aa, kuna watu wataifuata nyota yako. Watasema Elisha yuko wapi? Watasema Alfa yuko wapi? Watasema Ernest yuko wapi? Watasema biashara huyo dada iko wapi? Tunaiona nyota, kuna kitu kinatufuta. Yuko wapi kijana yule Meshaki ili tumpatie kazi? Tunaiona nyota. Nasema kuna watu 7 nyota zao zinang'aa leo, watatafuta. Angalia mtu amekaa pee. Ni siku ambayo mbingu inafunguka, ni siku ambayo kuna upako unaoleta majira mapya. Acha kununa, nyanyuka, sema nyota yangu ing'ae. Kilichoongoza mamajusi sio mtu, ni nyota. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake kimsaidie kufanikisha mambo fulani hapa duniani. Hakuna mtu aliyeumbwa kwa hasara. Kila mtu ameumbwa afanikiwe. Mguse mwenzako mwambie leo nyota yangu ionekane. Anasema nyota ikawatangulia. Maana yake ukifungua kakibanda unashangaa wateja wanakuja tu, wanatokea mashariki. Hata mtu akiwaambia njooni basi huku, sitaki, naenda huko. Leo nataka nitangaze, wanangu wanaonisikiliza, nyota zenu zitaonekana, zitaonekana. Nyota ya mama wako ionekane Mererani, nyota ya mama wako ionekane Dar, nyota ya mama wako ionekane Nairobi, nyota ya mdogo wako ionekane Dodoma, nyota ya kazi inaonekana, nyota ya biashara ionekane, nyota ya kutafutwa ionekane, nyota ya kuoa na kuolewa ionekane. Mtu mmoja amekaa pee, ninatabiri kinabii, kuna nyota ya mtu itang'aa. Nimetumwa niwashe taa. Hebu sema kibali changu kitaonekana na nyota yangu itang'aa. Mse basi mwenzako mwambie hii hali ulionayo ni kwa sababu umefunikwa na giza. Ngoja nyota ing'ae, kila mtu atakuona. Sema basi amen. Sema basi amen. Sema basi amen. Nakwenda kuwasha taa kwenye ardhi ya mtu. Nakwenda kuwasha taa kwenye ardhi ya mtu. Nakwenda kuwasha taa kwenye biashara ya mtu. Nakwenda kuwasha taa. Leo hii taa inawaka, ukizima hapa inakuwa giza. Ukiwasha nitaonekana vizuri. Kuna watu nyota zenu zimefunikwa. Nitawasha taa, kuna watu watakuona, kumbe yule ni fulani. Ninatamka kinabii, kuna watu nyota zao zitaonekana Bwana. Sema nyota yangu ionekane kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tumwone atamsaidia. Huna taarifa. Anabeba kitu cha thamani kuliko chochote. Wewe utamkataa, lakini kuna watakaosema Raheli yuko wapi? Hata kama utamkataa wewe, sisi tunampenda Bwana. Sisi tunampenda Bwana. Sema basi amina. Ile nyota ilimfanya Petro, hebu sema Petro, akawaambia watu, kama nyie mmemchukia Yesu wetu, chakula anachotupaga tunakipenda. Akachomoa na upanga akapita na sikio la mtu. Kuna watu wamekuchoka, lakini kuna watu watasema kama nyie mmemchoka, sisi hatujamchoka, bado tutatembea naye. Ninatamka kinabii, kama umechokwa, Mungu ana watu kwa ajili yako. Wangapi wanasema ya ya ya? Nyanyua mkono, sema, mwambie mwenzako unaenda, unaenda Bwana. Mwambie anza kuona una deki. Anza kuona unaamka asubuhi unakimbia kazini. Anza kuona kakigari kamesimama karibu na kanyumba chako. Anza kuona mtoto wako unapewa taarifa, sasa hivi ni mkurugenzi, sasa hivi ni manager, sasa hivi anaja haya. Kuna watu wamekaa pee. Naona watu kama 8 wanapokea miujiza kwa ajili ya watoto wao. Watoto wao wanapenya Bwana, hawatabakia kwenye hiyo nafasi. Imefika saa kila anayetumia nguvu za giza adondoke. Mamajusi wakafunga safari. Wakasema yuko wapi aliyezaliwa? Wewe leo nyota yako ing'ae.
Aliyesahaulika, wateja wamekusahau, watu wamekusahau, halafu nyota iking'aa, kuna mtu atasema namkumbukaga kijana mmoja ambaye moja mbili tatu. Unamkumbuka Yusufu akiwa gerezani, ni mtumwa, ni mfungwa kwenye nyumba ya mfalme, akamtafsiria ndoto, akamwambia ukienda kule, najua unaenda mahali penye pazuri, penye pesa, mahali nzuri, naomba ukanitaji, nitafutie hata kibarua. Jamaa alipopata, aliposaidiwa, alipopata hicho kitu, bado anamkumbuka Yusufu tena. Akasema afe na laki, kwanza sio level yangu. Yaani kuna mtu leo yuko level fulani, hata ukimsogelea, salama bwana, ndugu yangu, tumesoma pamoja, sawa, tuko pamoja, hamna shida. Mambo mbona siku hizi nitafuti mambo mengi tu bwana. Kwa hiyo ni aje? Tafutie basi, hamna shida. Ikitokea tu nitakwambia, akukumbuki hata. Kuna jambo litatokea. Kuna jambo litatokea kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo nafasi, kuna jambo litatokea.